Mtazamaji, tafakari hili: uko klabuni ukila raha na kujivinjari, kisha baada ya kubugia zako mbili tatu hivi, baadaye mnaingia kwenye ibada kucheza nyimbo za kusifu na kisha chakula cha roho kwa mahubiri. Hii ni taswira ya eneo moja la burudani huko Mombasa. Ni mtindo ambao umekuwa ukiendelea kwa muda sasa. Mmiliki wa baa hiyo anasema hii ni njia moja ya kuwakomboa wanaokunywa pombe na kuwaondolea kero za malimwengu. Kevin Mutai sijui alipatikana mle akiwa zake au alienda tu kuandaa taarifa. La muhimu ni kwamba alirejea na kitu. Hebu tazama.
Ni siku ya Jumapili na kuanzia saa 12 alfajiri humu ndani ni sauti za kufokafoka. Hivi kumbe ni mahubiri.
Wetu mikononi mwako Baba, kwa sababu wewe ndiye muumba wa mitume yote.
Sio maajabu kwa wenyeji hapa Bamburi, kaunti ya Mombasa. Washirika hufika hapa kushiriki ibada huku wakibugia vileo aina ainati.
Yetu na harusi haikuwa.
Nyimbo za sifa hutangulia kama ibada kabla ya mcheza santuri yaani DJ kuzama kwenye ibada ya siku na wateja wakipokea.
It's building me inside me, the spirit is building my spirit, and I feel like, okay, I'm alive.
Leo wateja walipakuliwa neno lililolenga kuwasihi kuepukana na dhiki za ulimwengu. Wanakumbushwa kuwajali wazazi na familia zao kabla ya kubugia hela zote. Kwa wateja au sijui tuseme waumini, haidhuru, wanasema wanafika humu angalau kujisahaulisha na masumbuko na madhila ya maisha.
Saa ingine unatakanga wakati tu ukae mahali tu ukiwa peke yako. Hivi tunaongea hapa, hakuna mtu najua hapa. But kwa sababu nilikaa nyumbani nikasikia siwezi kuwa na hiyo upweke yote, nikaona nitokeleze nipate moja mbili, ndio nikirudi nyumbani angalau nikuwe sina mawazo mengi sana.
Mlevi kama tabia yako na yake haiendani, atakwambia bro, kaa kando na mimi, mimi sikupendi. Unaona? Sikupendi, na ukiendelea kunifuatafuata chupa itatembea hapa, unaona? Waumini wengi hawaambiani hivyo, wanaweza kaa hata kitu kimoja lakini hawaambiani. Unaona? Sasa mlevi ni mtu ambaye ni mkweli.
Sadaka au mchango ni tofauti, lakini ni wenye kuridhisha.
Kwenda kanisani haimaanishi ati wewe unapenda Mungu sana. Kutoa, unasikia, matendo ndio inamaanisha mambo muhimu, umenielewa? Kuna mtu anaenda kanisani tu anaenda kuonekaniwa, lakini kama kuna kama mimi, unaangalia watoto ambao hawajiwezi, watu ambao hawajiwezi unawapatia.
Tuko kwenye ulevi, utakunywa na kunywa na wenzako, lakini si ati mambo na sadaka tu, lakini watu wanatupatia pesa. Tunapata. Saa ingine unapata umepata 9,000, umepata 3,000, saa ingine hata 15,000.
Imekuwa ni mtindo unaoendelea kuwavutia walevi wengi ambao wanapendelea kushiriki huku ulevi tena ibada.
Waweze kupata mkate wa siku unaokupendeza, kwa sababu hakuna anayetaka kudhalilishwa na mwanadamu yoyote isipokuwa Mungu.
Kevin Mutai, NTV katika kaunti ya Mombasa.
Wewe ndiye mwenye funguo.
Mtazamaji, najua kwamba kuna